Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Miezi kadhaa iliyopita BILLNASS pamoja na Nandy waliweza kutambulika rasmi kama ni wachumba, na hiyo ni baada ya kuvishwa pete Nandy. Umeona rasmi kabisa mbele ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Umeona hivyo rasmi Nandy pamoja na BILLNASS ni wachumba ambao wamechumbiana tayari kabisa kuelekea swala zima la kukamilisha ndoa. Sasa kuelekea taratibu za ukamilishwaji wa ndoa, kuonekana kwa Nandy pamoja na BILLNASS kwenye duka ambalo wanauza magauni kwa ajili ya kuvaa bibi harusi limetafsiri kwamba huenda ndoa iko njiani, yani swala limekuwa ni la moto sana. Sasa BILLNASS pamoja na Nandy wako Uturuki, umeona na wamekuwa huko kwa siku kadhaa hivi, na wameonekana sehemu ya duka ambalo wanauza magauni kwa ajili ya kuvaa bibi harusi, umeona na watu kutafsiri kwamba huenda BILLNASS pamoja na Nandy wameenda kule kwa ajili ya kufanya maandalizi ya harusi yao, umeona. Lakini pia kuna wengine wamekuja na story tofauti wakisema kwamba hapana, BILLNASS pamoja na Nandy wameenda kule kwa ajili ya issue zao za kibiashara. Tunafahamu kwamba BILLNASS ana duka ambalo linaitwa Nengatronics ambalo anauza simu. So kuna wengine wanasema kwamba wameenda kule kwa ajili ya kununua hizo bidhaa ili waje huku kuuza. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba hapana, itakuwa ni issue ya Nandy Bridal. Tunafahamu kwamba Nandy ana ofisi ambayo inahusika na masuala mazima ya urembo, umeona, makeup, kupamba maharusi na vitu kama hizi hapo. So kuna wengine wanasema kwamba wamekwenda kwa ajili ya kununua vitu kwa ajili ya duka la Nandy. So kuna ukweli kiasi gani? Mimi na wewe bado tupo kwenye mabano. So kwa ajili ya kupata ule ukweli kabisa, kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago TV. Behind the MS Mr. Story, tell mambo fulani hivyo faida, go by the name Rama Angel. Till next time, I.